Wetu anatufundisha kuyashika yote na kutukumbusha maneno ya Yesu aliyotuambia na kututia kwenye kweli yote. Tunaye Roho Mtakatifu, yeye ni mwalimu kiongozi wetu, anatufundisha kuyashika yote na kutukumbusha maneno ya Yesu aliyotuambia na kututia kwenye kweli yote. Huyo Roho atakaa pamoja nasi hata milele, anafanya kazi ya kutuonyesha ubaya wa dhambi. Ni mwombezi wetu, ni mpatanishi, ni msaidizi, mfariji, ni mshauri wetu pekee. Huyo Roho atakaa pamoja nasi hata milele, anafanya kazi ya kutuonyesha ubaya wa dhambi. Ni mwombezi wetu, ni mpatanishi, ni msaidizi, mfariji, ni mshauri wetu pekee. Tunapaswa kumpa nafasi ili atawale mioyoni mwetu, atatubadilisha tabia zetu, tutazaliwa upya katika Roho Mtakatifu, tutafanana kitabia na Yesu. Tunapaswa kumpa nafasi ili atawale mioyoni mwetu, atatubadilisha tabia zetu, tutazaliwa upya katika Roho Mtakatifu, tutafanana kitabia na Yesu. Huyo Roho atakaa pamoja nasi hata milele, anafanya kazi ya kutuonyesha ubaya wa dhambi. Ni mwombezi wetu, ni mpatanishi, ni msaidizi, mfariji, ni mshauri wetu pekee. Huyo Roho atakaa pamoja nasi hata milele, anafanya kazi ya kutuonyesha ubaya wa dhambi. Ni mwombezi wetu, ni mpatanishi, ni msaidizi, mfariji, ni mshauri wetu pekee. Huyo Roho atakaa pamoja nasi hata milele, anafanya kazi ya kutuonyesha ubaya wa dhambi. Ni mwombezi wetu, ni mpatanishi, ni msaidizi, mfariji, ni mshauri wetu pekee. Huyo Roho atakaa pamoja nasi hata milele, anafanya kazi ya kutuonyesha ubaya wa dhambi. Ni mwombezi wetu, ni mpatanishi, ni msaidizi, mfariji, ni mshauri wetu pekee. Huyo Roho atakaa pamoja nasi hata milele, anafanya kazi ya kutuonyesha ubaya wa dhambi. Ni mwombezi wetu, ni mpatanishi, ni msaidizi, mfariji, ni mshauri wetu pekee.
Naam, hao walikuwa ni Mnanila Kwaya wakitoka kutumbuiza na kutufurahisha kwa wimbo wao mzuri, lakini sio kutufurahisha tu, habari ni mapenzi ya Mungu yatimizwe.
Na hivi sasa ninamkaribisha mhudumu wetu aweze kunena nasi.